Habari gani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share, like na kucomment. Sasa taarifa niliyoipata pale Wasafi kuhusiana na sakata zima la Zuchu pamoja na Diamond Platnumz, kwamba Zuchu kwa namna moja ama nyingine yupo karibu mno na Diamond. Sasa unaambiwa kwamba kuna mrithi wa Tanasha Donna Oketch na wala sio huyu Zuchu. Mrithi huyu anatokea pale pale Wasafi, lakini ni kama alizinguana kidogo na AALIYA. Sasa kwa taarifa niliyoipata bwana, ni kwamba huyu AALIYA ambaye ni mtangazaji wa Wasafi katika kipindi cha Refresh, ni kwamba yupo karibu mno na Diamond na yupo karibu mno na familia yake Diamond. Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Wakati AALIYA anafika pale Wasafi, aliweza kufanya kazi vizuri na hata bosi wake Diamond kuvutiwa na kazi yake ambayo aliifanya, na mpaka akaamua kumpa gari ya Crown, gari aina ya Toyota au sio Crown Athlete, na alimpa mbele ya Mama Dangote, kitu ambacho Mama Dangote alikifurahia asilimia zote. Na kama nakumbuka vizuri, Diamond ana kawaida huwa akipenda huwa anatoa zawadi ya gari, au sio? Huwa akipenda huwa anatoa zawadi ya gari. Sasa bwana, ni kwamba kilichotokea sasa baada ya Diamond pamoja na Tanasha kuachana ni kwamba Diamond aliweza kumpa zawadi aliyompa Tanasha akampa Zuchu, au sio? Alimpa Zuchu, na tunaambiwa kwamba Diamond Platnumz amempa Zuchu Prado new model ambayo alimnunulia Tanasha, kitu ambacho Mama Dangote amekipinga moja kwa moja na kumtaka Diamond arudishe gari ambalo kwa namna moja ama nyingine alimzawadia AALIYA, amrudishie haraka sana. Na Diamond amefanya hivyo na kila kitu kiko fresh, kwa sababu AALIYA ana uhakika sana kwamba Diamond anaweza akarudi kwenye upande wake kupitia mgongo wa Mama Dangote. Yaani Mama Dangote ni kama anampa moyo AALIYA kwamba usiwe na wasiwasi, huyu mtoto wa Kizanzibari, mtoto wa Khadija Kopa huyu tunamweka pembeni, au sio bwana? Kwa sababu kuna unaambiwa kwamba haziivi ndani ya nyumba. Ndani ya nyumba ni kwamba haziivi, na kwa namna moja ama nyingine penzi la Diamond pamoja na Zuchu linaonekana halina naweza kusema kwamba mwamko wa watu na mashabiki inaonekana bado hawajalibariki vile, na inaonyesha kabisa kwamba limepoa, yani limepoa kama uji wa asubuhi. Sasa unaambiwa kwamba Mama Dangote ameona kabisa kwamba hapa inabidi apatikane mrithi wa Tanasha, kwa sababu Tanasha alivyokuwa na Diamond manake ni kwamba walikuwa wana kila mtu alikuwa anapenda hiyo couple, na hasa pale alivyoingia kama mpenzi wake Diamond na wakatoa ngoma pamoja. Kwa kweli ilikuwa ni, naweza kusema ni kazi ya, ni naweza kusema ni kitu ambacho walikifanya kikubwa na itabaki kumbukumbu kwa mashabiki. Sasa nani ambaye atakayeweza kurithi mikoba ya Tanasha pale Wasafi? Sasa huku kuna Zuchu, huku kuna AALIYA, familia na ambayo ndio ina nguvu na yani na maamuzi yote chini ya Mama Dangote. Unaambiwa kwamba kikipita kwa Mama Dangote basi jua kabisa kwamba kimepita kwa Diamond, au sio? Na kama nilikwambia kwamba kuna mshabiki mmoja amwambia Zuchu awe makini kwa sababu asijikute anafanya kazi ya Diamond, mwisho wa siku kazi zake zitalala, na zikilala kazi zake maana yake ni kwamba akija kuja kushtuka baadaye anajua, anakuja kugundua kabisa kwamba alikuwa anafanya kazi za huyu na za kwake ni chache. Alafu mwisho wa siku anakuja kuangalia wallet, na kukuta wallet ni ina pesa kidogo tofauti na miezi na miaka mingine. Kwa mfano ukiangalia last year tunaona Zuchu alifanya kazi nzuri sana, lakini mwaka huu tunaona amepwaya, tunaona anafanya kazi nyingi sana za Diamond, yani ana brand Diamond pasipo yeye kufahamu. Kumbe bwana, kinachofanyika ni kwamba Zuchu anatumiwa kibiashara pasipo yeye kujua, na familia hii imemwambia Diamond kama kuna uwezekano hawezi kumtumia Zuchu kibiashara, lakini asifanye makosa, asifanye makosa kwa sababu Mama Dangote ni kama amempitisha na amembariki AALIYA kama mke wa Diamond. Na kwa namna hii au kwa naweza kusema pengine kwa maana hiyo unaambiwa kwamba AALIYA amekubaliana na ombi hilo na yeye kutoka moyoni amekubali kuwa mke wa Diamond. Sasa familia kama familia naona kama kaka yao, of course Esma anamwona kaka yake Diamond kwa namna moja ama nyingine, au sio? Ni kwamba kuwa na wanawake tofauti tofauti na kuwa sio issue. Maana yake ni kwamba umeshamchagulia mke, na mke mwenyewe ndio huyu AALIYA ambaye tunaona yupo Bennett sana. Tunaona hata kwenye birthday ya mwanae Esma Platnumz tunaona aliweza kuhudhuria, huku Zuchu tunaona kabisa kwamba hajahudhuria. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kuna bifu ambalo lipo chini wanasema chini ya kamba au chini ya carpet, kwamba kuna mambo ambayo yanaendelea chini kwa chini, hawajakubaliana. Familia bado haijaridhia kumpitisha Zuchu kama baby mama wa Diamond kwa sababu bado hawajamuona kama anafaa kuwa mke wa Diamond. Wanamuona kama ni mpitaji kama wapitaji wengine, na kama unafuatilia interview vizuri utakumbuka Esma aliwahi kusema kwamba mwanamke mwingine akimuona mwanaume tajiri huwa anapenda kumchuna au sio, lakini akishapata anachokitaka basi anamkimbia mwanaume huyo. Kwa hiyo hapo ni dongo moja kwa moja kwamba Zuchu anamchuna sana Diamond. Yaani anamchuna sana Diamond. Sasa hatujui anamchuna vipi, kwa sababu tunaona hata alivyoenda Ethiopia tunaona Zuchu kuna namna moja ama nyingine ni kwamba alimnunulia viatu, alimnunulia pia na nguo. Tunaona naweza kusema kwamba ni kitu kizuri alichokifanya Zuchu. Lakini sasa na kumbe zawadi anazopokea Zuchu kutoka kwa Diamond tayari washaziangalia na kuona kabisa kwamba Zuchu anapendelewa sana na anapewa hela nyingi. Kwa hiyo wanaona kama Diamond akimpromote Zuchu ni kama anamchuna. Sijui labda ndio utanirekebisha kidogo, lakini inasemekana kwamba lile neno lilitoa Esma Platnumz ni moja kwa moja dongo kwa Zuchu. Kwa sababu gani? Ni kwamba wanamuona Zuchu kama amefuata kitu kwa Diamond, au sio? Amefuata kitu kwa Diamond na wanaona kabisa kwamba hana vigezo ambavyo vinatakiwa kuwa kama mke wa Diamond. So kinachotakiwa sasa kufanyika ni kwamba Zuchu ajue ni kitu gani ambacho anaweza kukifanya kwa ajili ya kuweza kukua karibu na Diamond. Lakini sasa tunaona kwamba mrithi wa Tanasha bwana ni AALIYA. Una maoni gani? Kama ni mara yako ya kwanza, basi hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe.